Fata haya maneno ambayo Mungu ananiambia kwangu nikwambie.
Yes.
Kama unataka kupambana na ujana wangu, ujue kama mjana ama mzee ndo atakwambia maneno ambayo ni ya Mungu, umekoma. Kama ni hivyo, uende ukamwambie, ukamuulize Samueli ambaye aliyeteuliwa na Mungu aende katika nyumba ya Yese akatafute mfalme wa Israeli, na akafika kwa Yese. Alipofika kwa Yese sasa akamwambia Yese, nionyeshe watoto wako. Yese akaonyesha watoto wako, akamuuliza hakuna mwingine hapa? Akasema hakuna mwingine. Akasema hapana, bado. Akasema hakuna mwingine. Akasema kuna kadogo hivi, kadogo kako milimani kule kanachunga chunga makondoo. Akasema nitie huyo. Akakwenda akamwitia yule. Alipokuja mtoto mdogo Daudi akampaka mafuta. Hata nikwambie leo na watoto wangu wote nakwambia hivi, jehanamu ipo na ni lazima utubu kwa yote ambayo unafanya. Dhambi yoyote ambayo inakuja kwako uichukulie assurance, kwa sababu yale yote ambayo unakwenda kuyatenda itupiliwe na maji, na siku ambazo Mungu atakuja hukumu itakuwa uwe wa kwanza kuandikwa katika kitabu cha uzima.
Yes. Preach, Pastor, preach.
Bwana wetu, Biblia inasema vyakula vyake, nasema kila wakati vyakula vya Mungu ni praise and worship. Mungu ana besoin na kila kitu kyote, ni worship. Shida tunalombaka. Mungu nipatie makuta, unipatie gari, unipatie nyumba, unipatie. Lakini yeye anasema munipe tu praise and worship.
Na shida zazidi, shike sitomwacha mimi, maana nina yeye Yesu Simba wa Yuda. Akinguruma ananguruma, maana nina yeye Yesu Simba wa Yuda. Akinguruma ananguruma, nami nitakushika lushike, nitakushika ewe Simba wa Yuda, nitakushika kama Yakobo, nami nitakushika lushike, nitakushika ewe Simba wa Yuda, nitakushika kama Yakobo, maana
Sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, Yesu Simba wa Yuda, akinguruma ananguruma, maana nina Yesu Simba wa Yuda, akinguruma ananguruma.
Nami nitakushika lushike, nitakushika ewe Simba wa Yuda, nitakushika kama Yakobo, nami nitakushika lushike, nitakushika ewe Simba wa Yuda, nitakushika kama Yakobo, maana
Sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, sitokuacha mimi, Yesu Simba wa Yuda, akinguruma ananguruma, maana nina Yesu Simba wa Yuda, akinguruma ananguruma.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kuna watu wanapiga makofi. Kama hiyo makofi ni ya Mungu, pigia Bwana Yesu makofi pia mzuri. Kuna ile ya Mungu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza nitataka kusema kwamba nimekuja napaka na kaokovu hapa. Kwa hiyo katika mahubiri yangu kwa dakika chache hii ambayo tutakwenda kushare neno la Mungu hili, nitaomba tu uwe na wokovu wako karibu karibu, kwa sababu kuna neno hapa ndani ya wokovu pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kabla sijaanza mahubiri nitasema praise team, just you have to be powerful.
Yeah.
Tutakuwa tunafanya mazoezi tangu mazoezi, tunahakikisha mambo yatakuwa mazuri hapa. Ni nani atatuongoza katika praise na worship? Tuwe tunaandaa hawa watu, na hiyo ni maandalizi ya neno la Mungu nalo kuwa very strong, kwa sababu praise na worship ndio zinaandaa neno kabisa mioyoni mwa watu.
Amen.
Tutahakikisha hiyo mambo iko vizuri vizuri. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo la Mkristo Lengo la Mkristo. Tulisema wiki hii tutaongelelea lengo la Mkristo, na leo mimi sitafundisha mbali nitahubiri. Mara nyingi nilikuwa nikifundisha hapa, na kuna umbalimbali kati ya kufundisha na kuhubiri. Sasa leo mimi sitafundisha, mbali nitakwenda kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lengo la Mkristo ni kitu gani? Lengo la Mkristo, acha kabla ya mambo yote nikwambie lengo la Mkristo. Lengo la Mkristo ni kurithi ufalme wa mbinguni. Mkristo anayo lengo moja tu. Mkristo eko na lengo lake moja tu. Kama wewe unajiita Mkristo, ukijiita Mkristo wewe ujue uko na lengo lako, na lile lengo lako ni kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ukikwenda kuwa Mkristo, ukiwa Mkristo na una lengo la kurithi ufalme wa mbinguni, ya kuingia mbinguni, manake wewe sio Mkristo, uko na vitu vyako vingine. Kwa hiyo lengo la Mkristo ni kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndiyo lengo moja tu ambalo tunapambana nalo sisi wa Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikuambie hapa madhabahuni leo kana kwamba uweke kwanza lengo lako primordiale ni kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa hata tuone ni kitu gani hicho ambacho kinaweza kukutuma wewe usiurithi ufalme wa mbinguni. Kitu gani ambacho kinaweza kukuzuia wewe usifikie malengo yako? Hayo malengo yako ya wewe Mkristo ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni kitu gani kinaweza kikakuzuia? Tusome katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Maandiko yanasema hivi, kila mtu anayetenda dhambi. Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 4. Kila mtu anayetenda dhambi anafanya uasi. Alafu inaendelea kusema kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni nini?
Uasi.
Ni uasi. Sasa hata niseme hivi, wakati unahasi mambo yote ya Mungu, mapenzi ya Mungu, neno la Mungu, andiko la Mungu, kanisa la Mungu, mambo yote ya Mwenyezi Mungu, unafanya dhambi. Na hiyo kufanya dhambi ndio inaweza kutuma wewe usifikie malengo. Tunasema lengo la Mkristo ni kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe usirithi ufalme wa mbinguni ni nini? Ni dhambi. Na dhambi ni nini? Ni kuasi. Kuasi nini? Kuasi vitu vya Mungu na neno la Mungu na vitu vyote vya Mungu. Tumeelewa hapo? Tunaelewana jameni? Uasi ni kuasi mambo yote ya Mwenyezi Mungu na ndio dhambi. Pili, acha nikwambie, ni lazima Mkristo wowote ni mtu ambaye anaogopa jehanamu, na kama uogopi jehanamu, kuzimu, ni lazima tangu leo uogope kuzimu, uogope jehanamu. Kuna watu wengi hawapigi misumari hapa, lakini tujue ya kwamba mimi hapa nasimama leo ili tushauriane, tuhubiriane kwamba kuna hatari siku za zijazo, kuna jehanamu ambayo iko pale. Kwa wale wasioogopa jehanamu, tangu leo uwe uanze kuogopa, useme mimi nikifanya dhambi nitapoteza malengo na mimi ni wa moto.
Yes.
Hatutakalia hapa kuhubiri only prosperity, no. Lazima tuwakwambie ukweli ukweli na ufalme wa mbinguni vile utakaporudi, ili ukukute wewe uko tayari.
Amen.
Na ikiwa mauti ikikukuta wakati ambacho mwana wa Adamu atarudi, akuje akukute wewe uko tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanadanganywa na hii mwili.
Kuna watu wengi wengine wanadanganywa na ujana. Hata nikwambie, achana na mambo ya hii mwili. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 na mstari wake wa 12 hadi 13 inasema hivi, inasema kana kwamba hii mambo ya mwili yote itaoza, ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hacha niwaambie, katika kitabu cha Yohana 5:28 hadi 29. Yohana 8:29, tusome hapo. Tusome Yohana 5:28 hadi 29. Maandiko yanasema hivi: msishangae kwa maneno haya, kwa sababu saa itakuja. Na ndio maana leo nimesimama hapo kukwambia kuna saa inakuja. Mimi na wewe tutakapojua kwamba kuna saa inakuja, nataka nikuweke woga, usikie woga kabisa, utambue kana kwamba kuna siku inakuja kwako mbele yako. Kwa hiyo kuanzia leo upate kutengeneza. Kuna wale ambao wananunua magari wanachukua assurance. Chukua assurance ya Mungu kwanza, yako ya maisha yako ya baadaye.
Amen. Amen.
Siku inakuja. Inasema msishangae kwa maneno haya, usishangae kwa sababu saa itakuja na watu wote walio katika makaburi watasikia sauti yake. Watasikia sauti yake. 29 inasema nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Je, swali, katika siku ambazo zitakuja utakuwa wapi? Njoo swali kwako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uliza jirani yako, hiyo siku ya kiyama wewe utakuwa wapi?
Kiyama utakuja wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome, tuimbe wimbo wa wokovu 179. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
179, 179. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada yayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia injili. Atakusanya ngano kwa furaha. Mbali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa oh, mbali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Hey, hiyo siku ikikuja utakuwa wapi wewe? Kwa sababu ikiwa kama hujatengeneza kwa wakati huu, ikiwa kwamba haujawahi kuwaza kuhusu hiyo siku utakuwa wapi, nataka uanze kuanzia leo. Roho wa Mungu tu ameniambia niongee na wewe leo, kwa sababu kuna watu wengine hiyo wameitupilia mbali na wanasahau kabisa kabisa kama kuna hukumu inakuja. Watu wanajifanya kama hawajui hukumu inakuja. Acha nikuweke woga, kuna hukumu inakuja. Na inasemekana hivi, hata ikiwa umekufa makaburi itafufuliwa. Kama ulikufa na dhambi yako, basi na dhambi yako kitabu kitatengwa hivi, zitaonekana pale dhambi zako. Kwa hiyo assurance yako ya maisha yako ya baadaye ni sasa. Ukitaka kujua valeur yako, ile valeur yako wewe mtu, wewe mwanadamu, uende kwanza uhudhurie kwanza msiba ambayo mtu amefanya accident, rafiki yako mwenye unamjua, njoo utakapotambua kana kwamba wewe unalinganishwa na tone la maji ndani ya bahari.
Uhudhurie tu msiba wa mtu mwenye alikufa na unamjua sana rafiki yako, utatingiza tingiza kichwa useme huyu. Let me tell you, you are the next, I am the next. Kabla hiyo haijatokea sasa, unapaswa ujiandae, because mimi sitaki nikufiche. I'm telling you the truth. Those who are dying, wale ambao wanakufa, mimi niko next, wewe uko next. Kabla hiyo haijafika, ni lazima utengeneze, ukamatie maisha yako ya baadaye assurance. Na assurance ya Mwenyezi Mungu ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen. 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 Amen.
Ni lazima utambue hiyo. Sitaki nikuweke uoga leo, lakini hilo lazima tuihubiri, lazima tuinene, lazima tuiseme waziwazi kwamba kuna hatari ndugu yangu, kuna hatari. Mimi siku moja nilipokuwa mahali nikaitwa na mmoja mtu akaniambia, wewe ni mchungaji kijana, mchungaji kijana. Nikamwambia achana na ujana wangu, achana na uchungaji wangu. Kama ukitaka achana na ujana wa uchungaji wangu. Fuata haya maneno ambayo Mungu ananiambia kwangu nikwambie.
Yes.
Kama unataka kupambana na ujana wangu, ujue kama mjana ama mzee ndo atakwambia maneno ambayo ni ya Mungu, umekoma. Kama ni hivyo, uende ukamwambie, ukamuulize Samueli ambaye aliyeteuliwa na Mungu aende katika nyumba ya Yese akatafute mfalme wa Israeli, na akafika kwa Yese. Alipofika kwa Yese sasa akamwambia Yese, nionyeshe watoto wako. Yese akaonyesha watoto wako. Akamuuliza, hakuna mwingine hapa? Akasema hakuna mwingine. Akasema hapana, bado. Akasema hakuna mwingine. Akasema kuna kadogo hivi, kadogo kako milimani kule kanachunga chunga makondoo. Akasema nitie huyo. Akakwenda akamwitia yule. Alipokuja mtoto mdogo Daudi akampaka mafuta. Hata nikwambie leo na watoto wangu wote nakwambia hivi, jehanamu ipo na ni lazima utubu kwa yote ambayo unafanya. Dhambi yoyote ambayo inakuja kwako uichukulie assurance, kwa sababu yale yote ambayo unakwenda kuyatenda itupiliwe na maji, na siku ambazo Mungu atakuja hukumu itakuwa uwe wa kwanza kuandikwa katika kitabu cha uzima.
Yes. Preach, Pastor, preach. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitakawia hapa kukuambia habari, haiombi nikwambie mwaka mzima ama masaa. Nitaomba tu tusome kitabu cha Ufunuo sura yake 20. Ufunuo wa Yohana 20:12, Revelation 20:12 up to 15. Ufunuo 20:12 hadi 15. Na kabla hatujasoma, acha nikwambie hii mambo ya aibu kwa wale ambao unaweza sikia aibu kwa sababu ya kutumikia Mungu wako. Achana na watu ambao wanaweza kuona aibu. Achana na aibu ya kutumikia Mungu wako. Katika kitabu cha Marko 8:28 nasema usimuonee Mungu wako aibu. Tusome Ufunuo wa Yohana. Tusome Ufunuo wa Yohana 20:12. Inasema hivi: nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa kilicho cha uzima, na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sheria zake ambazo zilizoandikwa pale. Alafu anasema sawa sawa wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Hukumu inakuja, haitakuwa kwa kana kwamba unahukumiwa Umeambiwa kabisa na unajua. Kwa hiyo kuanzia leo acha nikwambie kuna hatari kubwa, na wala usiseme haujaambiwa. Tuimbe wimbo wa wokovu hapo hapo, verse yake ya pili. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huku, uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya kwa furaha mbali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa oh, mbali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki ya mwisho, mbali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Yes, hizo ndio swali za kujiuliza. Hiyo siku baragumu ikilia, boom, utakuwa wapi wewe mwenyewe? Mauti ikikukuta leo, utakuwa wapi? Je, unafanya nini? Je, unakuja na mzaa wako hapa kanisani? Fanya bidii upige hesabu yako, asiransi yako ya maisha ya baadaye. Utakuwa wapi? Biblia inaongeza inasema hivi: mauti na Hadesi zikatoa wafu. Wafu watatoka mahali popote. Kama ulikufia mumai na ulizikiwa pale, ni pale pale utatokea. Achana na hii mwili. Mwili tutaenda tuweke mumai pale, ama tuweke mahali fasi moja kwa makaburi kwa udongo. Makaburi itatolewa. Lazima tuhubiri neno la Mungu linaloandikwa ndani ya Biblia. Tusikupe woga ati siku zijazo, siku zijazo. Siku zijazo ni za hatari kabisa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hadesi zikatoa wafu waliokuwa ndani yao, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Alafu mauti na Hadesi zikatupwa katika liziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali ni hivi. Je, uko tayari kutupwa kwenye ile tanuru ya moto siku za mwisho?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hapana, assurance ya wewe kukataa sio kinywa yako, ni matendo yako, vile unavyofanya na vile unazozipanga na Mungu ili utimize malengo, lengo lako la wewe Mkristo kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lengo lako wewe Mkristo ni kurithi nini? Ufalme wa mbinguni. Wengine utakuja kuta leo wameasi, kesho wanaomba Mungu msamaha, kesho wameasi. Wewe hata kama ni mwenye dhambi, wewe jipange na Mungu wako, umuombe msamaha, omba msamaha, watu wabakililie wakikuona wewe ni mwenye dhambi hivyo hivyo, lakini tengeneza na Mungu wako.
Amen. Amen.
Ukitengeneza na Mungu wako, kwisha maneno, watu wataongea huko bla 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 bla, wewe umesha sinye.
Amen.
Kuangalia mbele, wewe uko na macho yako unaona madhara iko next na wewe, mbele na wewe. Na kuambia ndugu yangu, I am the next.
Yes.
You are the next. Kwa hiyo tutengeneze tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako, utakuwa wapi siku hiyo?
Wapi siku hiyo?
Utakuwa wapi siku hiyo?
Wapi siku hiyo?
Tuimbe refrain ya mwisho. Tuimbe refrain ya mwisho. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu.
Atakusanya kwa furaha bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, bali makapi yote yatatupwa. Tusimame wima, tusimame wima, tumemaliza. Tusimame wima, tusimame wima, tufunge ibada. Oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Atakusanya, atakusanya kwa furaha, kwa furaha. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi
yote yatatupwa motoni,
rafiki utakuwa. Pigia Bwana Yesu makofi, makofi. Yeah.